Ni kwamba washukiwa watatu wa wizi wa mifugo maeneo ya Turkana wameuawa na maafisa wa polisi. Kulingana na ripoti ya polisi ni kuwa watatu hao wamewahangaisha wenyeji kwa mashambulizi ya kila mara katika maeneo hayo. Aidha, kulingana na ripoti ya polisi ni kwamba watatu hao walihusika katika shambulizi la hivi majuzi lililomhusu mkuu wa kituo cha polisi cha eneo hilo. Lennox Sengre na maelezo zaidi.
Katika maeneo la Bonde la Ufa Jumamosi hii, kundi la majambazi ambao wanadaiwa kutekeleza mashambulizi kadhaa katika maeneo la Bonde la Ufa Jumamosi hii walikiona kilichompata Ng'wena baada ya makabiliano makali na polisi yaliyoishia kuuawa kwa majambazi watatu sugu. Kwa mujibu wa polisi, washukiwa hao watatu wanafahamika kama Simon Lopongerei mwenye umri wa miaka 37, Lokucha Ngeruk kwa jina maarufu Sharpshooter mwenye umri wa miaka 39 na mwandani wao wa umri wa miaka 21 Tia Logumo, wote waliangamizwa kwenye operesheni hiyo. Polisi wakisema Pongorei ni mhalifu sugu ambaye amekuwa na mrundiko wa kesi kotini akihusishwa na ubakaji wa halaiki, mauaji na tuhuma za kupanga vita eneo hilo.
Hawa wajambazi ni wale criminals kubwa sana hapa Turkana, tena kwa hii sehemu.
Hakuna haja tunakaa na wanyang'anyi ambaye si mzuri. Tunastahili tuwe na amani na tukae na amani. Hao wakora ni wale wenye wanaenda kunyang'anya watu mifugo kila mahali, si hata hapa hivi saizi peke yake. Wanaenda mpaka hata Uganda, wanaenda hata sehemu zingine.
Na kitu kama baada ya masaa 6 hivi hawa wahalifu walipatikana zaidi ya ng'ambo huku sehemu ya Kangalta, na walipatikana na waliweza kulazwa chini. Walikuwa na silaha bunduki mbili na pia hizo bunduki zilichukuliwa.
Lokucha Ngeruk aliyefahamika kama msaidizi wa Lopongorei anahusishwa na mauaji ya polisi katika eneo la Kangalita miaka 3 iliyopita. Nasemekana pia alihusika na shambulizi la mwaka 2023 katika kituo cha polisi cha Lorugum.
Msituni. Sisi hata vile saa hizi tunatembea kwa msituni, tunatembea tu na Mungu, kwa sababu mtu akishika bunduki sasa hakuna, sasa utafanya namna gani? Si wewe utauliwa tu. Ndio tunasema serikali asaidie kwa njia ile ambaye yeye atakumbuka vile ataokoa sisi kwa hiyo mambo.
Kuuawa kwa sugu hao watatu kumetokea siku moja tu baada ya Rais William Ruto kuandaa mkutano huko Kilgoris na viongozi wa usalama kutafuta mwafaka wa mashambulizi ya kila mara katika eneo la Bonde la Ufa. Lennox Sengre, Runinga ya TV47.